Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Alhudhur alkarim waljamu almubarak. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbabi fillah, qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi kitabihi Madarij as-Salikin. Mwanachuoni huyu Ibn Qayyim asema katika kitabu chake cha Madarij as-Salikin, man abada Allah bijahlin lam yazdad ila Allah illa bu'da, mwenye kumwabudu Allah, mwenye kufanya ibada yoyote katika dini yetu hii ya Kiislamu, mujarradun anil ilm, anafanya ibada na hana elimu nayo, anafanya ibada kwa ujinga, yani kinyume cha elimu ni ujinga. Man abada Allah bijahlin lam yazdad ila Allah illa bu'da, haitompelekea yeye kuwa karibu na Allah, bali kule kumwabudu Allah pasi na elimu kunampelekea huyu mja kuwa mbali na Allah. Anafanya ibada, anaswali, anafunga, anaenda hija, anatoa zaka, anafanya ibada tofauti bijahli, lakini hana elimu. Ibada zile anadhani zinamkurubisha kwa Allah, lakini zinamweka mbali na Allah, waliyadhu billah. Hii ni kusema nini ahbabi fillah? Allah subhanahu wa ta'ala na rehma yake juu ya huno umma na mapenzi yake, lakini utakapomwabudu Allah basi na elimu, Allah hawezi kutakabali amali yako eti kuwa tu wewe ni Muislamu akutakabalia amali yako. La, Allah hafanyi hivyo. Ahbabi fillah, Allah tuambia katika Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wako sawa ambao wanajua na wale ambao hawajui? Allah akatuambia katika Qur'an, fa'lam fa'lam annahu la ilaha illa huwa, jueni na mumsome na mutambue kuwa Allah ni yeye peke yake. Ahbabi fillah, wale wacha Mungu, atqa nnas, wale kilele cha ucha Mungu, na alarifina billah, na wale ambao wanamjua Allah sana ni al-anbiya, ni mitume. Na mitume walifunzwa, wakafundishwa, wakapewa hino risala, wakakaa chini wakasomeshwa. Mfano bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na mwalimu wake ilmu. Mitume hawako ahbabi fillah. Allah ta Qur'an atuambia al-ulamau warathatul anbiya, hawa maulama na elimu yao wameenda, lakini maanbiya hawarithiwi mali na pesa na jaa, wanarithiwa elimu, na wenye kurithi elimu ni al-ulamau al-rabbaniyin, maulama wenye elimu waliofundisha watu namna ya kumjua Allah jalla fi'ala. Kwa muktadha wa introduction fupi kama hii, ahbabi fillah, tuko katika muktadha wa swala. Hii swala, ndugu zangu Waislamu, tukiiswali kiada ada, tukiiswali pasi na kuijua na pasi na elimu nayo, wallahi ahbabi fillah, ino swala badala ya kuwa rahma juu yetu na kutakabaliwa, haitotakabaliwa. Katika darsa iliyopita tulizungumzia arkanu sala. Darsa hii tutazungumzia kuhusu shurutu sala. Ni kwa kila mwenye kuswali, ni kwa kila Muislamu iliyo juu yake faradhi ya kuswali, lazima ajue shurutu sala kabla ya kuingia kuja kuswali. Ilikuwa ni kituko, ndugu zangu Waislamu, wakati tunaulizana kam arkanu sala, ngapi nguzo za swala, watu hawazijui. Kam wajibatu sala, Ni ngapi wajibati za swala Waislamu hatuzijui? Ukisikia majibu yakitolewa, Muislamu anataja sharti badala ya nguzo, anataja wajibat badala ya sharti. Sasa kuna umuhimu ahbabi fillah, tumwabudu Allah kwa elimu. Leo insha Allah tutakwenda kuangalia shurutu sala. Nini maana ya sharti? Ulama tuambia ma la yatimu shay'un illa bihi fahuwa shartu, jambo ambalo halitimii, jambo ambalo halitimii isipokuwa kwa jambo lingine. Hili jambo ambalo lazima litimie ndio jengine litimie, inaitwa sharti. Na maulama wa usul wakaweka kaida wakasema, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu. Ile wajibu ya swala haitimii mpaka kupitia sharti, na sharti za swala zimegawanyika vigawanyiko vitatu, enyi Waislamu. Kigawanyiko cha kwanza, shurutul wujub, sharti za kuwajibika swala juu ya huyu mwenye kuswali. Zisipopatikana hizi sharti, swala haiwajibu juu yake. Kigawanyiko hichi cha kwanza ni alislam. Lazima mwenye kuswali awe Muislamu, anatoka kafir. Kwa hivyo asiyekuwa Muislamu atakaposwali hana swala, kwa sababu amekosa sharti moja ya kuwa wajibu yeye kuswali. Hii tuko nayo alhamdulillah. Sharti ya pili ya wujubu, al-aqlu. Lazima mwenye kusimama kuswali awe na akili. Hapa anatoka majnun. Kwa hivyo yule mwendazimu hata akija kuswali si wajibu yeye swala. Kwa hivyo amekosa sharti ya wajibu. Akiswali sala yake hana, kwa sababu hana akili. Katika wajibu, sharti ya wajibu ya swala ya tatu, albulugh, ni huyu mwenye kuswali awe amebaleghe. Anatoka hapa aswabi, anatoka mtoto mdogo ambaye bado hajabaleghe. Hino al-aqlu walbulugh ndiyo taklifia, ndio anakuwa mukallaf. Hizi ni sharti tatu za wujubu sala. Kigawanyiko cha pili cha sharti ni shurut sihhatu sala. Hizi tatu za kwanza zikitimia, huyu anayeswali anaangaliwa hino sharti ya pili ambayo ni sihhatu swala. Swala haiwi sahihi. Tuelewe vizuri, kuna swala kuwa sahihi na kuna swala kukubaliwa. Hivi vitu viwili tofauti. Kwa hivyo shurutu sihhatu swala ni swala yako iwe sahihi. Ya kwanza ni dukhulul waqt, ni lazima hino swala yako Muislamu uiswali ndani ya wakati. Ndio Allah akasema, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Ukiswali swala ya isha wakati wa alasiri, huna swala ya isha kwa sababu umekosa sihhatu swala. Sharti moja, dukhulul waqt. Siha ya pili, at-taharatu min alhadathaini, ni uwe katika hali ya utahara katika hadath kubwa na hadath ndogo. Hadath ndogo ni albauli wal raf ama alghaut, ni kuwa tahara na haja ndogo na haja kubwa, uwe msafi yani. Alislamu nadhifun fatanadhafu. Au hadathi kubwa ni masala na kutoa manii, masala na ambayo inakulazimu wewe uoge janaba. Lazima mwenye kuja kuswali siha yake ya swala iwepo, awe tahara na hadathi kubwa na hadathi ndogo, na vile vile awe na tahara, taharatul badan wa taharatul athawb wa taharatul makan as-sala, awe msafi nguo yake, awe msafi mahali pa kuswalia. Hii ni tahara. Huenda tukawa na tahara, alhamdulillah. Hii ni katika siha ya pili ya swala. Siha ya tatu Swala iwe sahihi. Sitrul aura ni huyu mwenye kuswali lazima afinike uchi wake, na uchi wa mwanamume katika swala, uchi wa mwanamume katika swala ni baina sura wa rukba, ni afiche baina ya kitovu chake na uchi wake. Hii haimaanishi aje aswali na vest, hii haimaanishi aswali mgongo wazi, la. Hawezi sema kwa Allah pasi na nidhamu na pasi na heshima. Rabbul alamin taqif inda Allah. Kwa hiyo sitrul aura ni baina sura wa rukba, lakini unafaa uvae kiheshima kwa sababu unasimama mbele ya Allah. Siha nyingine ya nne ni ambayo inatufungia katika sihatu as-sala, istiqbalul qiblatu ma'al qudra. Lazima mwenye kuswali aweze kuelekea kibla, lakini kupatikane uwezo wa kuelekea kibla. Ukikosekana uwezo, hata kama ni swala ya faradhi, huwezi kuelekea kibla. Pengine hujui kibla kiko wapi, pengine uko katika ndege, pengine uko katika mashua, huwezi kupambanua kibla ni wapi. Sakatwa, inaanguka hino sharti ya kibla, unaelekea kule ambapo unaweza kuelekea. Lakini ukijua kibla ni lazima uelekee kibla. Ikiwa kibla chetu ni huku, Muislamu akaamua mimi nitaelekea huku kusudi, hana swala. Lakini kama hajui, anaelekea kule ambako anaweza. Ahbabi fillah, mpaka hapa tumeangalia shurut ujubu sala, tukaangalia shurut sihatu sala. Swala haijakubaliwa bado. Zitimie hizi zote swala yako ili upate ajiri ya swala 27 au 25, lazima utimize sharti ya tatu, ambayo sharti ya tatu ni shurut kabuli sala. Kabul, kuna wujubu, kuna siha na kuna Allah sasa akubali hino swala baada ya kupita hivi vitengo viwili. Cha tatu ni kabul, sharti mbili. Sharti ya kwanza al-ikhlas, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin. Kwa hivyo ukitimiza wujubu, ukitimiza siha, lakini unaswali riaa nnas, watu wakuone kuwa unaswali, unaswali ili watu waseme kuwa wewe unaswali, swala yako haitakabaliwi, swala yako ni habaan manthura. Sharti ya pili katika kukubaliwa swala ni almutabaa, mutabaatu Rasul sallam, ndio inaingia hadithi ya Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli. Alilm inaingia hapa, alilm inaingia hapa. Kwa hivyo ukiswali tu kiadaada, ukiswali tu hujui mtume wako aliswali vipi, hujakaa ukasoma swala, inakosa mutabaa, huna swala ndugu yangu Muislamu. Hiyo ndio hatari ya hizi ibada. Kwa hivyo hizi ibada lazima zitimize sharti mbili. Unaswali kwa ajili ya Allah kwanza, alafu pili unaswali kama alivyoswali mtume wako. Hapa hakuna shortcut ndugu zangu Waislamu, hakuna shortcut, na Allah hatakulipa mpaka utimize hizi sharti mbili. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wanadhania kuwa wamefanya wakafanya wakafanya, watarajia malipo kwa Allah, lakini Allah hawalipi habaan manthura, mpaka uwe na ikhlas na mpaka usome. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuwekewa durusi hata kusoma, wanakuja mashekhe mbalimbali hata kusoma. Hii ni hali ya Waislamu ilivyo. Vipi watakabaliwa? Somo inakuja, hawajasoma milango ya somo, hawajasoma kuhusu somo, hawajasoma kuhusu swala. Alafu huyu anafanya ibada ya miaka 60 80. Katika Bukhari na Muslim, katika Bukhari, Imam Bukhari anasema subhanallah, angalia uzito ilmu, babul ilm qabla alqawli wal amal, Lazima usome kabla hujaongea na kabla hujatenda. Hichi ni kipimo cha dini yetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ni darasa ambayo tutagusiana kuhusu swala ni muhimu, ahbabi fillah. Lazima ujue swala yako. Haya mambo matatu, hizi sharti tatu lazima uzijue: sharti ya wujub, sharti ya siha na sharti ya qabul. Kuna swali liliulizwa katika darasa iliyopita, ningependa tulijibu alafu tufunge darasa yetu, ambalo linaingia katika nukta za leo. Liliulizwa, je, mtu kama anaswali alafu akatengukiwa na udhu, mathalan swala ya Isha ya rakaa 4, katika rakaa ya tatu akatengukiwa na udhu, huyu mtu afaa afanye nini? Na je, swala yake ikoje? Huyu mtu ahbabi fillah, atakapojua kuwa udhu wangu umetenguka, kwanza ni haramu juu yake kuendelea kubaki katika safu, ni haramu juu yake kuendelea kuswali. Naona haya, nitatokaje sasa katika swala mimi nitaonekana nimetengua udhu? Wafaa utoke. Maulama wakasema unafaa utoke huku umezuia ama pua ama mdomo, ili atakayekuona aone kama pengine umetokewa na kitu kwa pua, pengine damu au nini, ili ufiche ile aibu ambayo unaogopea mtu kujua umetokwa na upepo au umetengua udhu, kwa wale ambao wana haya, lakini ufai kubaki katika swala. Tayib, unafaa uende ukatawadha, ambao ni sihatu, shurutu siha. Ukitawadha ukirudi, ahbabi fillah, mathalan umpata ile rakaa ya mwisho ya nne, suali, huyu mtu aliyetokewa na udhu ataanza swala yake upya mwanzo, au pale alipompata huyu imamu, au pale alipoachia, itakuwa vipi? Jawabu la maulama ahbabi fillah, yule aliyetangukiwa na udhu fi athnai sala, ile swala aliyokuwa ndani yake kabla ya kutangukiwa na udhu, hana swala nzima, hana. Ikiwa atakwenda tawadha mpaka akose jamaa, basi ataianza mwanzo ile swala. Kwa sababu gani? Asiseme kuwa mimi nimetundukiwa na udhu kwa rakaa ya ngapi? Rakaa ya tatu. Kwa hivyo hizi mbili za kwanza ziko sahihi, itabidi mimi nijalizie kwa hizi mbili za mwisho. La, kwa sababu katika shurutu sihhatu sala ni at-tahara, na madamu imetenguka ile swala yote imebatilika mpaka uwe na tahara, ni kutawadha na kuja tena kuanza upya, au pale ambapo utampata yule imamu wa ile rakaa utalipa zile ambazo zilikukosa wakati umetangukiwa na udhu. Ahbabi fillah, Allah Allah na ilmu, Allah Allah tusome, Allah Allah tuulize. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kuna maulama wengi hapa Mombasa, falillahi alhamd. Usikae na ujahili wako, usikae na kutokuwa na elimu yako ukafanya ibada tu kwa ajili ya kufanya. Utakuja watu, ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama ameswali miaka 60, ameswali miaka 80, lakini hana malipo mbele ya Allah. Hii ni hasara iliyoje! Hii ni hasara iliyoje, ahbabi fillah. Tu hakuswali kama vile Mtume alivyoswali. Utajua vipi? Lazima usome na lazima uulize. Ahbabi fillah, kwa sababu ya wakati tutafunga maswali, kutakuwa na maswali inshallah. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu sallam. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.